Grace be with you and peace from God the Father and the Lord Jesus Christ.
Neema, amani kutoka kwa Bwana wetu iwe nanyi kwa jina la Yesu Kristo.
Welcome to the Healing Jesus Campaign.
Karibu katika kipindi cha Healing Jesus Campaign.
My name is Apostle Nsabimana from Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Jina langu ni Mtume Leopold Nsabimana kutoka katika kanisa la Holy City of God Temple, Nairobi, Jamhuri.
Today is Saturday, the day for healing.
Leo ni siku ya Jumamosi, ni siku ya uponyaji.
Before to start, we have the word to confess. Hallelujah. Salvation and glory and power belongs to our God.
Kabla ya kuanza, tuna neno la kukiri kwa pamoja. Haleluya! Wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu.
Turasoma, turagenda ku cyanditso kiri mu Matayo 11:28.
Tunaenda kutumia andiko lililopo katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28.
Bibiliya iravuze ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura.
Biblia inasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Uyu ni umunsi Yesu akuruhura.
Leo hii ni siku Yesu Kristo anaenda kukupumzisha.
Yesu wenyine mu babayeho bose
Katika watu wote walioishi, Yesu Kristo na watakaoishi,
n'abazabaho niwe wenyine wavuze iri jambo ati
yeye pekee ndo amesema neno hili: njooni kwangu wote mlio sumbukao, mwenye mmeelemewa, njooni mnikute na mimi nitawapumzisha.
mwese abarushye, abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura. Nta wundi muntu wakiteza abarushye n'abaremerewe.
Hakuna mtu mwingine anaweza kusubutu kuwaita wenye wamechoka, wenye mizigo.
Ashobora guhamagara umwe, nabyo bibaye byinshi
Anaweza kamuita umoja, na hapo yakiwa ni mambo mengi, yani anazidiwa.
acaremererwa. Ariko Yesu avuga ati mwese aho muri hose
Lakini Yesu Kristo amesema wote mliopo nyinyi msumbukao na wenye mizigo, mje nitawapumzisha.
abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Aho untegeye amatwi hose, wowe ukaba urushye, ukaba uremerewe, ngwino kuri Yesu arakuruhura.
Mahali popote unaponitegea sikio, wewe ukiwa umechoka, ukiwa una mzigo, njoo kwa Yesu Kristo, atakupumzisha.
Abarushye kubera indwara, kubera ibibazo, ingorane, ubukene.
Waliochoka kutokana na magonjwa, kutokana na matatizo, mashida, umaskini.
Hari igihe umuntu agera mu gihe
Kuna muda unafika kwenye wakati, yani unajisikia umechoka,
akumva ararushye, akumva umutima wararushye.
yani unasikia moyoni mwako umeelemewa.
Ariko ngufitiye inkuru nziza uyu munsi,
Lakini mimi nina habari njema leo kwako.
hariho uwiteguye kukuruhura
Kuna mtu aliyopo tayari kukupumzisha, na huyo mtu ana uwezo wa kukupumzisha.
kandi abifitiye ubushobozi bwo kukuruhura, ni Yesu.
Ni Yesu Kristo.
Uyu munsi arakuruhura, wemere kuruhurwa na Yesu.
Leo hii anakupumzisha. Ukubali kupumzishwa na Yesu Kristo.
Icya kabiri, abaremerewe.
La pili, waliozidiwa, walioelemewa.
Ubundi umuntu yarushye nuko aba aremerewe.
Mtu akishachoka ni kwamba kuna kitu kimemlemea.
Kuremererwa bivuze ko hari umutwaro wikoreye,
Kuelemewa ina maana kuna limzigo umelibeba, na huyo mzigo ni mzito kwako.
uyu mutwaro kandi urakuremerera, bituma utagishobora no gutera intambwe.
Huyo mzigo unakuzuia hata kupiga hatua hauwezi.
Hari igihe ibibazo bikuremerera, ubuzima bukakuremerera, imyenda ikakuremerera, indwara zikakuremerera, kurwaza bikakuremerera.
Kuna muda matatizo yanakuandama, maisha yanakuwa magumu, madeni yanakuandama, magonjwa yanakuandama. Wewe kuwa na wagonjwa ndani ya nyumba yako inakuandama.
Ariko Yesu yiteguye kukuruhura.
Lakini sikiliza nikwambie, Yesu Kristo yuko tayari kukupumzisha.
Noneho mwese abarushye n'amaremerewe,
Sasa wote wenye kuelemewa, wenye umechoka, Yesu Kristo amesema njooni mnikute mimi nitawapumzisha.
Yesu aravuze ngo nimuze musange ndabaruhura uyu munsi. Uyu ni umunsi wo kuruhura.
Leo hii ni siku ya kupumzisha.
Uyu ni umunsi wo kuruhura
Leo hii ni siku ya kuwapumzisha wale waliochoka na wameelemewa.
abarushye n'abaremerewe. Yesu arakuruhura
Yesu Kristo anaenda kukupumzisha mahali popote ulipo.
aho uherereye hose. Nakubwiye ngo uyirushye
Nimekuambia unapochoka safari inakuwa ni ndefu, siku zinakuwa ni nyingi.
urugendo ruba rwabaye rurerure, iminsi ibaye myinshi, ukagera igihe ukavuga ngo ndarushye.
Inafika mahali unasema kweli nimechoka.
Aho ntegeye amatwi aka kanya, waba urushye
Mahali popote unaponitegea sikio, una uwezekano kwa umechoka, na unasema kabisa kweli nimechoka, ugonjwa umenichosha.
ukavuga uti ndarushye kweri, iyi ndwara iranduhije. Hari ahantu umuntu agera kubera aruhijwe n'indwara akavuga ati yaba nari mpfuye.
Kuna mahali unafika kwa kuwa umechoshwa na magonjwa, yani unatamani kifo.
Hari igihe umuntu ahantu agera kubera aremerewe n'umurwayi,
Kuna mahali unafika kwa kutokana na mzigo wa yule mgonjwa alionayo, hata kama hajamwambia, yani unasema kabisa huyu mgonjwa angelikufa tu, angelikufa tu, kwa kuwa nimeelemewa.
n'aho atabimubwira akavuga ati yaba umuntu yarapfuye, yaba yarapfuye tu, kuko ndaremerewe. Ibibazo bikakuremerera, ubuzima bukakuremerera.
Matatizo yanakuelemewa, maisha yanakuwa magumu.
Ariko ngufitiye inkuru nziza uyu munsi wo kuruhura abarushye n'abaremerewe.
Lakini ninakwambia nina habari njema kwako. Leo siku ya kupumzisha waliochoka.
Uyu Yesu tubabwira
Huyu Yesu tunayewaambia, kilichomleta ni kuwapumzisha wale walioelemewa.
icyamuzanye ni ukuruhura abarushye n'abaremerewe. Igituma turi kuvuga n'aka kanya,
Unajua kwa nini tunazungumza na wewe muda huu?
Ni ukugira ngo akuruhure, ni ukugira ngo akuruhure.
Ni ili aweze kukupumzisha, ni ili aweze kukupokea wewe mzigo.
Fatanya nanjye gusenga iri sengesho.
Omba pamoja na mimi ombi hili, useme, Mfalme Yesu, nimechoka tena nimezidiwa, maisha yamenichosha, maisha yangu ya kila siku yamenipiga, magonjwa haya yamenichosha,
Vuga uti: Mwami Yesu, ndarushye kandi ndaremerewe, ubuzima buranduhije, imibereho iranduhije, izi ndwara ziranduhije, ubuzima bwo kunywa imiti ya buri munsi biranduhije,
haya maisha ya kuishi na dawa nimechoka,
aya mafaranga yo kugura imiti ya buri munsi arandemereye.
hii pesa ya kununua dawa kila siku nimeelemewa.
Yesu, ndarushye, ndaremerewe, nditabye, wahamagaye abarushye n'abaremerewe, nje ndushye kandi ndemerewe, ndaje nduhura Yesu, nduhura.
Yesu, nimechoka, nimezidiwa, nimeitika. Umeita waliochoka na walioelemewa, na mimi nimekuja nikiwa nimechoka na nimeelemewa, nimekuja nipumzishe, nipumzishe Yesu.
Ubushomeri buranduhije, ubukene buranduhije, ubuzima buranduhije, iyi mibereho iranduhije.
Ujobless umenichosha, umaskini umenichosha, maisha haya yamenichosha, haya maisha ya kila siku yamenichosha.
Yesu ndaje, nduhura, nduhura, ndarushye mu mutima, ndarushye, ndaruhijwe n'ubuzima, ndaruhijwe n'imibereho, ngeze aho gupfa byambera byiza
Yesu, nimekuja, nipumzishe, nipumzishe. Nimechoka moyoni mwangu, nimechoka, nimechoshwa na maisha, nimechoshwa na maisha. Yaani nimefika mahali kufa itakuwa ni jibu kwangu zaidi ya kuishi.
kurusha kubaho. Yesu ndaje, uko ndi kose ndaje, nduhura uyu munsi wa none, nduhura uyu munsi wa none.
Yesu, nimekuja, nilivyo nimekuja, nipumzishe e Yesu siku ya leo, nipumzishe e Yesu siku ya leo.
Aho uherereye hose muri aka kanya, ndagutangarije mu izina rya Yesu.
Mahali popote ulipo muda huu, ninakutangazia kwa jina la Yesu, Yesu Kristo amekupumzisha.
Yesu arakuruhuye. Yesu ubwiye ibiri mu mutima wawe.
Yesu Kristo, mwambie vilivyomo moyoni mwako.
Yesu usukiye amosozi yawe.
Yesu Kristo huyu uliyemtolea machozi, huyu ndio anayewapumzisha waliochoka na walioelemewa.
Ni Yesu uruhura abarushye n'abaremerewe. Kandi uyu niwe watanze itangazo
Tena huyu ndio ametangaza, njooni waliochoka na walioelemewa, mje mnikute nitawapumzisha.
ngo abarushye mwese n'abaremerewe muze musange ndabaruhura. Nta muntu watanga itangazo ngo ahamagara abantu adafite igisubizo cye.
Hakuna mtu anaweza kutoa tangazo aite watu akiwa hana jibu.
Yesu araguhamagaye, wowe wari urushye, wowe uremerewe, ngo ngwino usange ndakuruhura.
Yesu Kristo amekuita wewe uliochoka, wewe ulioelemewa, njoo unikute, nitakupumzisha.
Aka kanya ndagutangarije, Yesu arakuruhuye.
Muda huu ninakutangazia, Yesu Kristo amekupumzisha.
Yesu arakuruhuye.
Yesu Kristo amekupumzisha.
Yesu akuruhuye uwo mutwaro wari kuruhuye.
Yesu Kristo amekutua huo mzigo, huo ugonjwa umekuachia kwa jina la Yesu.
Iyo ndwara ikuvuye ko mu izina rya Yesu. Ubwo bumuga bukuvuye ko mu izina rya Yesu.
Huo ulemavu umekuachia kwa jina la Yesu Kristo.
Iyo miti ya diyabete ivuye ku buzima bwawe mu izina rya Yesu.
Hizo dawa za sukari zimeondoka kwa maisha yako.
Ubwo burwayi bwa sida buraheze mu izina rya Yesu.
Hiyo HIV kuisha kwa jina la Yesu.
Iyo kanseri irarangiye, irakize mu izina rya Yesu.
Hiyo kansa kuisha kwa jina la Yesu. Imepona kwa jina la Yesu.
Ubwo burwayi bwo mu gikiriza buraheze.
Hayo maumivu kwenye kifua yamekwisha.
Iyo mvune yari kuriho iraheze.
Huko kutenguka kumekwisha.
Ubwo bubabare bwo mu nda buraheze.
Hayo maumivu tumboni yameisha.
Iyo ndwara wari umaranye igihe kirekire iraheze mu izina rya Yesu.
Huo ugonjwa uliokuwa nao muda mrefu umekwisha kwa jina la Yesu.
Iraheze mu izina rya Yesu.
Umekwisha kwa jina la Yesu.
Yesu arakuruhuye.
Yesu Kristo anakupumzisha.
Nyumviriza neza untegeye amatwi hose.
Nisikilize vizuri mahali popote unaponitegea sikio.
Umaze igihe kinini urwaye, no kuryama urarushye.
Una muda mrefu ukiwa unaumwa, hata kulala unachoka.
Yesu arakuruhuye.
Yesu Kristo amekupumzisha.
Byuka muri aka kanya, byuka muri aka kanya.
Amka mahali hapo, amka mahali hapo.
Umaze igihe abantu bagufata, bakwitaho, buri kintu cyose ugikora aho uryamye.
Una muda wewe unabebwa, wanakujali, kila kitu unakitendea mahali ulipolala.
Yesu arakuruhuye.
Yesu Kristo amekupumzisha.
Yesu arakuruhuye.
Yesu Kristo amekupumzisha.
Yesu aragukijije.
Yesu Kristo amekuponya.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Urakize.
Umepona.
Yesu aragukijije.
Yesu Kristo amekuponya.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Ubaye muzima.
Umekuwa mzima.
Yesu aragukijije.
Yesu Kristo amekuponya.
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 Uyu Yesu ni uwo kwizerwa.
Huyu Yesu ni wa kuaminiwa.
Uyu Yesu ni uwo kwiringirwa.
Huyu Yesu ni wa kutumainiwa.
Uyu Yesu ni uwo kwiringirwa.
Huyu Yesu ni wa kutumainia.
Hari umugabo w'umudogiteri, ni umuganga, umuvuzi wo mu Rwanda, yarabyutse umunsi umwe bucya abaye pararize, adashobora kuva mu gitanda cye, adashobora no kuvuga.
Kuna mwanaume ni daktari, ni daktari kabisa, tabibu, ni yupo nchini Rwanda. Aliamka siku moja, yani akawa ameparalyze, alikuwa hawezi kuamka kitandani, alikuwa hawezi kuongea.
Aranyandikira arambwira, wankunda kunkurikiye amawodiyo,
Akanitumia ujumbe, akaniambia, kwa kuwa yeye alikuwa anapenda kunifuatilia kwenye vipindi, hata kuongea ilikuwa haiwezekani.
no kuvuga bitarashobokaga. Ndamubwira nti tugira tugusengere.
Nikamwambia tunataka kukuombea, tukamwombea.
Turamusengera. Haciye umunsi, bukeye aranyandikira arambwira ngo ubu nakize, ubu ushobora kubyuka, ubu ushobora kujya ku kazi.
Baada ya siku moja, asubuhi yake akaniambia nimepona, ninaweza kuamka, ninaweza kwenda kazini.
Byagenze gute?
Imekuwaje?
Nakurose, nakurose, mbona uri kunsengera, bucya nakize.
Nikamwambia nimekuota, nikaona unaniombea na nikawa nimepona.
Niba Yesu ashobora kwigaragariza umuntu, Umuntu akabona ari kumusengera, akabona yakize.
Kama Yesu Kristo anaweza kujionyesha kwa namna hiyo, na mtu anaona kabisa anaombewa na anaona amepona.
Uwo niwe Yesu uvuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe muze musange ndabaruhura.
Ndo Yesu huyu anayosema, njooni wote mliochoka mlioelemewa, nitawapumzisha mkinikuta.
Haguruka utambuke, ubaye muzima.
Simama utembee, umekuwa mzima.
Yesu aragukijije, Yesu arakubohoye.
Yesu Kristo amekuponya. Yesu Kristo amekufungua.
Ubwo bushomeri Yesu abugukuyemo, ibyo bibazo Yesu abigukuyemo.
Huo jobless Yesu Kristo ameuondoa. Hayo matatizo Yesu Kristo ameondoa.
Wowe wari urushye kandi uremerewe, by'ukuri ukaba wumva urushye, intambara zirakuruhije, Yesu arakuruhuye.
Wewe uliokuwa umechoka na umeelemewa, ukweli kabisa unajisikia umeelemewa, vita inakuelemea, Yesu Kristo amekupumzisha.
Nyizera, Yesu arakuruhuye uyu munsi wa none.
Niamini, Yesu Kristo amekupumzisha leo hii.
Si njye Leopold ukuruhuye, ariko Yesu arakuruhuye.
Si mimi Leopold ninayekupumzisha, ni Yesu Kristo anayekupumzisha.
Yesu arakuruhuye uyu munsi wa none.
Ni Yesu Kristo anayekupumzisha leo hii.
Akira akaruhuko, akira ikiruhuko mu buzima bwawe, akira akaruhuko mu mibereho yawe, mu izina rya Yesu, amen.
Pokea kupumzika, pokea kupumzika, pokea kupumzika kwa jina la Yesu. Amen.
Tangira gukora icyo utakoraga mu izina rya Yesu.
Anza kufanya kile wewe ulikuwa hufanyi kwa jina la Yesu.
Turakwakira umunsi w'ejo mu makoraniro,
Tunakupokea kesho kwenye kusanyiko.
dutangira saa 3 za mu gitondo muri ground ya Harry Queen Suite Hotel hano Nairobi.
Huwa tunaanza saa 3 asubuhi ndani ya ground ya Harlequin City Hotel hapa jijini Nairobi.
Nimero watuyobozaho
Namba unayoweza kututafuta
guteranya 154 74 3 94 27 57.
+254 74 3 94 27 57.
Karibu, turakwakiriye.
Karibu, tunakukaribisha.
Nzi ko uzabona kujya neza kw'Imana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, amen.
Ninajua kabisa mkono wa Mungu utauona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amina.
Yesu aragukijije, Yesu arakuruhuye kandi ubaye muzima mu izina rya Yesu.
Yesu Kristo amekuponya. Yesu Kristo amekupumzisha, tena umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Ushobora gufatanya nanjye kwatura isengesho.
Unaweza ukakiri pamoja na mimi ombi hai.
Surely your goodness and your mercy shall follow me all the days of my life, and I shall be in the house of the Lord forever. Amen.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
The Lord bless you and keep you.
Bwana akulinde na kukubariki.
The Lord make his face shine on you and be gracious to you.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
The Lord turn his face toward you and give you peace.
Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani.
In Jesus' name, Lord, we pray.
Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen.
Shalom.
Shalom.
Twishimiye kukubona umunsi w'ejo, kandi wibuke gusangiza abandi iki kiganiro naho ku munsi wa gatandatu.
Tunafurahia kukuona siku ya kesho. Tena kumbuka kushare na wengine kipindi hiki. Tutarudi kuonana Jumamosi.
Shalom, shalom.
Shalom, shalom.